Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamina, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, ama biidhnillahi subhana, leo tunakuja na ndoto ya kuota nyumba, lakini ndoto hii ya kuota nyumba hapa itamuhusu mwanamke, mwanamume haitomuhusu. Kwa hiyo kama unaisikiliza hii wewe ni mwanamume, basi isikilize tu kwa maana ya kutaka kujua kinachoenda kumtokelezea mwanamama. Lakini kama ni mwanamke ndio unasikiliza klipu hii, basi isikilize, pengine kuna bishara njema ambayo ulishawahi kuiota ukaambiwa, na pengine wewe ukaizembea katika hali za namna hiyo. Sasa nianze na nukta ya kwanza. Tunasema mwanamke anapolala kisha akaota kuwa akaona nyumba usingizini, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba tabia zako na namna ulivyo, yani kadiri ile nyumba ulivyoiona mamangu, kama ilikuwa ni nzuri, basi ndivyo tabia yako ilivyokuwa nzuri, na kama ile nyumba umeiona ni mbaya, basi maana yake ni sawa na kuambiwa tabia zako ni mbaya. Kwa hivyo pia kama ni nzuri, Mwenyezi Mungu anakubashiria endelea kuwa hivyo hivyo katika mazuri, na kama ni nyumba iliyokuwa mbaya, ndivyo tabia zako zilivyokuwa mbaya, basi ni kana kwamba unaambiwa achana nazo hizo tabia, sio njema katika hali za namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota mvua usingizini kwa mwanamke, tunasema mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kaiona nyumba usingizini, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mama mjamzito ya kwamba hicho ndicho kizazi chako na hiyo ndiyo siha ya kizazi chako kulingana na hali ya nyumba yenyewe namna ilivyo. Kwa hiyo pia ni sawa sana kusema kama nyumba ilikuwa ni nzuri, mama mjamzito kaiota, basi ndivyo ambavyo naambiwa uzuri wa ile nyumba ndio sawa sawa na kizazi anachoenda kukizaa kitakuwa ni kizuri sana, lakini pia na ndio afya yake ilivyokuwa nzuri hicho kizazi chenyewe kitakachozaliwa kulingana na uzuri wa ile nyumba. Na kama ile nyumba aliyoota ni mbovu, basi huyu mama mjamzito pia anaambiwa hicho unachokizaa pia kitakuwa si kizuri, na kitakuwa ni kibovu cha kiafya katika hali ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde na Mwenyezi Mungu atunusuru na atujalie vizazi vilivyokuwa vyema kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kitu kingine tunasema nukta ya tatu ni mwanamke aliyeolewa. Mwanamke aliyeolewa yupo katika ndoa yake, kisha akaota anapolala kisha akaota kuwa kaiona nyumba. Wakati huo katika maisha ya kawaida wewe upo katika ndoa yako na kisha ukaiota nyumba ndani ya usingizi, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huo ni utiifu wako kwa mumeo kulingana na hali ya nyumba yenyewe. Kwa maana ya kwamba ile nyumba utakayokuwa umeiota kama ilikuwa ni nzuri, maana yake ndio utiifu wako ulivyokuwa ni mzuri kwa mumeo. Na kama ile nyumba uliota ikiwa ni iko mbovu mbovu, mbaya mbaya, maana yake ni sawasawa wewe una tabia mbaya kwa mumeo. Kwa hivyo ni kama Mungu anakuambia jirekebishe, rejesha tabia njema kwa mumeo katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota nyumba usingizini, tunasema baitu fil manami kwa mwanamke. Tunasema binti ambaye hajaolewa, ambaye ni binti bado ni mwanamwari huyo, hajapata kuolewa, anapolala kisha akaota kuwa kaiona nyumba, basi huyu binti naye kuna kitu anachoambiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba huo ni utulivu wake, au huo ni utulivu wako, au pia huo maana yake ndiyo uovu wako.
Na hiyo yote itaendana kulingana na hali ya nyumba ulivyoweza kuiona. Kama ile nyumba uliiona ikiwa ni nzuri sana, basi na tabia zako pia ni nzuri binti wewe. Na kama ile nyumba uliiona ni mbaya sana, maanake ni sawa kama Mwenyezi Mungu anakusema kwamba tabia zako ni mbaya, hebu mrejee Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala inshallah. Basi ikhwani, mimi tapenda kuishia hapa kwa siku hii ya leo, kwa klipu hii na kwa dakika hizi chache nilizozitumia kwenu ninyi. Tuendelee kutafuta klipu zingine ambazo zinazoelezea na mwendelezo wa ndoto kulingana na rika, jinsia, jamii za watu na mabadiliko ya ile nyumba yenyewe inshallah. Basi ni mimi ndugu yako Sheikh Hamis Suleimani, nikwambie hapo chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, uwe mwanafamilia mwenzangu ndani ya nyumba ya tiba na dua. Inshallah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.